Shirika la Fedha Duniani IMF limesema limeipa Tanzania mkopo wa dola bilioni 1.046 utakaotolewa katika kipindi cha miezi 40 kwa lengo la kusaidia nchi hiyo kukabiliana na athari za vita ya Ukraine. Taarifa ya shirikisho hilo imesema athari za vita ya Ukraine zinakwamisha juhudi za kuondokana athari za kiuchumi zilizosababisha janga la ugonjwa wa Uviko 19 na hivyo kudumaza maendeleo na kuongeza changamoto za mageuzi yanayoinua kuiwezesha kutumia kikamilifu uwezo wake wa kiuchumi. Mradi huo uliotangazwa Jumatatu unatakiwa kusaidia mageuzi katika masuala ya fedha, kuimarisha uthabiti wa kifedha wa Tanzania, kufanya uwekezaji wa umma na kusaidia sekta binafsi, ambapo kwa kuanzia Tanzania itapokea mara moja dola milioni 151.7. Tanzania pia itapokea mkopo wa dola bilioni 567 mwishoni mwa mwaka 2021 kushughulikia mahitaji yake muhimu ya dharura wakati wa janga COVID-19 lilipokwamisha maendeleo ya kiuchumi hususan katika sekta ya utalii. Ni taarifa kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF la kuweza kuikopesha Tanzania kiasi cha dola bilioni 1.046 kwa ajili ya kusaidia masuala ya kiuchumi na kutokana na janga la Uviko 19 hususan limeweza kuathiri sekta ya utalii. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media, unazungumziaje swala hili? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.